Bana, tunasema kwamba the wait is over kwa sababu rasmi klabu ya Yanga Sports Club imeweza kutangaza rasmi tamasha lake kubwa la siku ya Mwananchi ambapo inakwenda kufanyika ni tarehe 12 mwezi wa 9 ama wazungu wanasema ni Septemba 12 mwaka 2025. Mara baada ya ukimya wa muda mrefu, lakini pia mashabiki wa Yanga Sports Club wakiwa na kiu kubwa ya kuweza kusikia ni lini wanakwenda kusikia tamasha hilo kwamba linakwenda kufanyika almaarufu kama la Mwananchi Day, na wengi walitamani kusikia ni lini tarehe hiyo itatangazwa, wengi wakitamani kuona wachezaji wapya wakitambulishwa kwa aina ya manjonjo kwa aina yake katika tamasha hilo la Mwananchi Day, kama ambavyo wanafanya majirani wao ambao ni Simba Sports Club, ambao wao kuelekea ama tamasha lao la Simba Day la mwaka 2025 wao wameweza kutoa tarehe yao mapema, na wao obvious siku zote huwa ndo wanaanza katika matamasha haya na nini ndo wanajiita ndo wazee wa hizo kazi kwa maana ya matamasha hayo ya Simba Day. Na waanzilishi walikuwa ni klabu ya Simba Sports Club, lakini wao wamesema ni tarehe 10 mwezi wa 9, ambao wazungu wanasema ni tarehe 10 Septemba mwaka 2025, ni pale pale Benjamin William Mkapa. Sasa uongozi wa klabu ya Young Africans leo siku ya Jumatano, Wisdom Day ya tarehe 20 mwezi wa 8 ya mwaka 2025 wameweza kutoa taarifa rasmi kwamba kuelekea siku ya Mwananchi Day ama kilele cha wiki ya wananchi inakwenda kufanyika hapo siku ya Septemba 12 pale pale ni Lupaso Benjamin William Mkapa. Hivyo taarifa kubwa kwa wananchi pia ni kwamba kikosi cha wananchi Yanga Sports Club kimeanza pia mazoezi na leo kimeweza kuwasili kule Avic Town kwa ajili ya mazoezi siku ya kwanza kwa ajili ya maandalizi ya msimu huo mpya wa mwaka 2025-26, ikiwemo ni katika upande wa ligi kuu ya NBC, lakini pia na mashindano mengine ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Lakini mbali na hivyo, Young Africans kama tunavyojua inakwenda kushiriki michuano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF Champions League mara baada ya kumaliza nafasi ya kwanza katika msimu wa 2024-25 na kutawazwa mabingwa wengine ikiwa ni mara ya tano mfululizo katika ligi kuu ya NBC Premier League. Lakini nafasi ya pili pia inaenda anawakilishwa ama alimaliza ni mnyama Simba Sports Club ambaye pia naye anakwenda kushiriki michuano hiyo ya kimataifa katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika ama CAF Champions League, huku nafasi ya tatu na nne zikiwakilishwa na nchi ya timu mbili kutoka Tanzania ni Azam Football Club dhidi ya Singida Black Stars ambao hawa wanakwenda kuwakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hivyo baada ya ukimya wa muda mrefu, hatimaye Yanga Sports Club wametangaza rasmi tamasha lao la Mwananchi Day kufanyika Septemba 12, ambayo ni mahususi kwa ajili ya kutambulisha wachezaji wapya pamoja na benchi jipya la ufundi kwa ajili ya msimu ujao wa 2025-26. Tamasha hilo la Mwananchi Day litafanyika siku mbili mbele baada ya watani wao Simba Sports Club ambao wao wameweza kufanya tarehe 9 ya mwezi, tarehe 10 mwezi wa 9 mwaka 2025. Hivyo Young Africans wamepeleka siku mbili mbele baada ya tamasha la Simba kutamatika, ndipo wao watakwenda kufanya tamasha hilo la siku ama la Mwananchi Day. Hii ni Niyako TV. Habari kuu kutoka Young Africans ni kwamba wametambulisha siku ya tarehe ya Mwananchi Day, lakini pia taarifa kubwa ni kwamba kikosi kimeingia Avic Town rasmi kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na msimu mpya wa 2025-26. Hii ni Niyako TV, tufollow kule TikTok kwa jina moja la Niyako TV, lakini pia Instagram vile vile kwa Niyako TV, lakini pia ni follow mimi kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mutra Msanuaji.